Mwanadamu ni maisha ambayo tunasema ni ya safari, na katika safari tunachoka, kama ambavyo Yakobo naye alichoka, lakini akafika mahali akapumzika, na ndiyo anachukua jiwe analifanya kuwa mto, analiegemea na analala usingizi. Katika kulala usingizi, Yakobo anapata ndoto hiyo, njozi ya kwamba anaona ngazi imesimama kutoka ardhini inapanda juu. Hapo anaona malaika wanapanda na kushuka, hata anamuona Mungu, anaona mfalme yupo. Ehe. Ndugu zangu wana Kinyerezi, mahali pale Yakobo alipaita nyumba ya Mungu kwa sababu alimuona Mungu mahali pale. Wapendwa, kanisa letu liwe ni mahali pa kukutana na Mungu. Hatuna sehemu nyingine yoyote, ndugu zangu wana Kinyerezi, ambayo tunaweza tukasema tunaweza tukaenda katika utulivu tukakaa na kupiga magoti na kukutana naye Mungu zaidi ya hapa kanisani. Hamna, hamna ndugu zangu. Tulipata shida sana wakati wa korona, na pengine tuliona mataifa ya mbali ambao walikuwa wanashiriki ibada mbalimbali za sala na kadhalika kupitia online, tuseme namna ambavyo ugumu ulikuwa ni mkubwa sana, na pengine hata haikuwezekana kabisa. Tulisema kwa namna yote tukusanyike tu, hata kama ni kwa kuvaa barakoa, lakini tukusanyike kanisani wakati ule. Hapa ndiko mahali pekee tunakoweza kukutana na Mwenyezi Mungu, hapa kanisani, hapa Kinyerezi, hapa kwetu sisi wanaparokia Kinyerezi. Hakuna sehemu nyingine yoyote, hamna. Ni wapi utaenda ukutane na Mungu? Wapi uongee naye katika utulivu? Wapi? Ni hapa tu, mahali ambako panapendeza. Ukiketi ukipiga magoti na kumwelekea Kristo, hakika unakutana naye. Ni hapa ndugu zangu wana Kinyerezi. Na tena pamefanywa kuwa zaidi baada ya kutabarukiwa kwa kanisa hili. Yaani uwepo wa Mungu ni kama umeongezeka, tunaweza tukasema, kwa sababu sasa kanisa limewekwa wakfu, kama ambavyo nawaambia linanukia Krisma. Hakuna mahali pengine popote utaingia ukasikia harufu ya Krisma, hamna. Ni hapa. Jidanganye useme unaenda kusali pale Kifuru, hautasikia harufu ya Krisma, sio hajatabaruku bado. Tumsifu Yesu Kristo. Na makanisa mengine mengi tu ambayo bado hayajatabarukiwa. Sisi tunayo hiyo heshima, sifa, ni fahari yetu. Hata kama Paulo anasema tusijivunie katika mambo fulani fulani isipokuwa msalaba wa Kristo, tunajivunia ndugu zangu wana Kinyerezi sisi, kwa sababu hapa ni mahali ambapo tumepatengeneza vizuri na ni mahali panapovutia kabisa, ni mahali pa kukutana naye Mungu. Tuweke hayo mazoea ya kufika mahali hapa mara kwa mara. Sijui kama paroko anawashirikisha paroko wenu namna ambavyo waamini wa parokia zingine wanatamani kuja kufungia ndoa hapa Kinyerezi. Paroko sijui kama wanawashirikisha. Wanakuja, wanafurika. Kila mtu anapiga simu, baba paroko, naomba nije kufungia ndoa yangu hapa Kinyerezi. Kwa nini asifungie parokiani kwake? Nyie hayo hamyaoni kwa sababu mko kule nje. Wanakuja, wanahamishia ndoa kutoka mikoani. Mtu yuko huko Bukoba anataka aje afungie ndoa hapa Kinyerezi. Hamuoni hiyo ni heshima kubwa? Na baada ya kutabarukiwa kwa kanisa hili, hayo maombi yameongezeka kwa kasi kubwa sana. Watu wanatamani kuja kusali hapa Kinyerezi, waje tu washangae makuu ya Mungu, washangae kanisa ambalo limepakwa rangi karibu miaka 6, 7, 10, rangi ambayo haipauki kabisa. Kuna nini? Washangae muonekano wa kanisa, washangae benchi iliyo safi kabisa, Waje waone kwamba hapa mahali mbona hata hakuna vumbi, waone, yani wanatamani kuja. Sasa kama walioko nje wanatamani kuja, na sisi tulioko ndani je? Tusije tukaishia kwenye ule usemi unaosema penye miti hapana, penye miti hapana, penye miti hapana wajenzi. Hatutaki tuende huko, hatujafikia huko sisi wana Kinyerezi, lakini hatutaki tuende huko kwamba watu waseme penye miti hapana wajenzi. Tutumie kanisa letu hili lililotabarukiwa katika kukutana na Mungu. Hapa ndiko pale Yakobo anaposema ni nyumba ya Mungu katika somo lake. Kwetu hii ndiyo nyumba ya Mungu. Wakati mwingine tunajidanganya kwamba tunaweza tukasali tukiwa nyumbani. Ndugu zangu, huko ni kujidanganya. Kujidanganya kabisa. Sawa, sala binafsi unaweza ukasali ukiwa nyumbani. Njoo kutana na Kristu hapa kanisani katika Ekaristi. Njoo kutana naye hapa walau mara moja kwa wiki, mara mbili, mara tatu. Njoo. Tusio Wakristo wa Dominika tu, tufike tuweze kukutana na Mungu mahali hapa. Ndugu zangu, Zakayo katika somo la Injili anatupa fundisho kubwa. Huyu ambaye naamini kabisa jamii ilimcheka kwa sababu ya ufupi wake, alikuwa kivutio cha watu. Zakayo akitembea mtaani, Zakayo anashinda udhaifu wake, ule ufupi wake ambao anauchukulia kama udhaifu, anaushinda anapoweka nia na mpango wa kumtafuta Kristo. Tunao udhaifu ndugu zangu mwingi tu. Je, tuko tayari kuushinda ili tuweze kukutana na Kristo? Zakayo anaushinda, anaweka mpango na mpango wake unafanikiwa. Anajijua mimi ni mfupi, katika umati mkubwa wa watu sitaweza kukutana naye Yesu, nitamuonaje? Naweka mpango, nitapanda juu ya mti ili niweze kumuona. Mpango wa Zakayo unafanikiwa ndugu zangu. Na tena mafanikio ya mpango wa Zakayo sio tu yeye alivyokuwa anafikiria katika fikra za kibinadamu kumuona Yesu basi akafurahi. Zakayo mpango wake unafanikiwa mpaka katika kuahidiwa wokovu. Na Yesu anasema wokovu leo umefika kwako Zakayo. Hayo ni mafanikio makubwa sana ndugu zangu, tunapotia bidii katika kumtafuta Mungu, kuushinda udhaifu. Kila mmoja anajijua. Weka mpango wa kushinda udhaifu wako ili uendelee kukutana naye Yesu. Zakayo bidii yake ilikuwa ni kubwa sana na imemwezesha kumuona Yesu na akafurahi sana. Tujifunze ndugu zangu kutoka kwa Zakayo, hasa kwa namna yetu na bidii yetu ya kumtafuta Mungu. Tunapomtafuta Mungu kwa bidii hiyo ya Zakayo, tunampata. Zakayo amefanikiwa kumpata, na hata sisi ndugu zangu tukitia bidii tunampata Mungu, tunampata Kristo. Lazima tutie bidii. Wapendwa, katika misa hii tutashuhudia pia ndugu zetu wana Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mama Ana, chama cha Yusufu wakipokelewa katika adhimisho hili. Maisha yetu ndani ya Kanisa Katoliki yanajikita pia katika uhai wa vyama vya kitume. Parokia ambayo haina vyama vya kitume, hiyo tunaweza tukasema imeshakufa tayari. Lakini vyama vya kitume ndio uhai wa parokia. Na hapo sisi wana Kinyerezi tunamshukuru Mungu sana kwamba leo tunao wana Moyo na Mama Ana na wana Yusufu ambao wanapokelewa. Kuna watu bado tuendelee kujiuliza maswali, sisi Ukristo wetu tunaishi vipi?
Hasa wale ambao hatutaki kushiriki chochote. Haupo kwenye UWAKA na ni baba. Siku moja kule Segerea, Father Medeus alipokuwa mlezi wa UWAKA akatangaza akasema, naomba UWAKA wote mbaki leo. Lakini kama unajiona umevaa dera basi unaweza kwenda nyumbani. Aliwaambia akina baba hivyo. Jitazame, kama unaona umevaa dera basi unaweza kwenda nyumbani, lakini kama umevaa suruali basi naomba mbaki. Akina baba walibaki wote. Walibaki wote. Ndugu zangu, tujiunge na vyama vya kitume na vikundi mbalimbali vya sala. Na kanisa limetupa huo utajiri mkubwa sana. Mkubwa sana. Tusibaki nyuma. Vinatusaidia na kutulea kukua kiimani. Jiunge. Viko vingi, wewe waza tu ni kipi unataka kujiunga. Wasekulari wapo, wana moyo hao, akina mama Ana, hao kina Yosefu shujaa wa Imakulata, akina Legio Maria, Karismatiki Katoliki, unaweza ukavitaja, ni vingi kabisa. Ni wewe tu kuchagua ni wapi unataka kwenda kujiunga napo, mradi tunabaki katika mstari wa kanisa lile moja takatifu Katoliki na la mitume. Na Baba Paroko ndiye msimamizi mkuu wa vyama vya kitume hivi. Ukiona kwamba chama cha kitume ulichojiunga ni kama kina mafundisho potofu, basi unapeleka taarifa kwa Baba Paroko, nimejiunga na chama nilifikiria kitanisaidia, lakini mbona ndio kinanihimiza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Basi hapo ina maana umekosea, kuna mahali umeingia sio sahihi. Paroko ipo kwa ajili ya kurekebisha hayo. Hata leo paroko ameniomba hapa niwaulize hawa kina Mama Ana na wanamoyo na wale wana Yosefu kwa habari za kumkataa shetani na mambo yake. Ana ameniambia sasa sawa, anapokea wanachama wapya, lakini nina uhakika wanamkataa shetani na mambo yake. Naomba waoji waulize. Nitawauliza watakapokuwa wamesimama hapa mbele. Vyama vya kitume sio shimo la kujificha katika udhaifu, katika dhambi, hapana. Kwamba ngoja nijifiche kwenye moyo mtakatifu wa Yesu ili niendelee na maisha yangu ya dhambi, maisha yangu mabovu. Hapana. Vyama vya kitume vinatusaidia kupiga hatua na kukua kiimani, kukua kiroho. Na ndio tunamwomba Mungu neema na baraka zake zitusaidie sisi ambao tayari ni wanachama kuishi ahadi zetu. Kila chama cha kitume kina ahadi zake, kuishi ahadi zetu vizuri. Lakini tunamwomba Mungu pia kwa ajili ya kundi kubwa la Wakristo, kundi kubwa, natumia msamiati kundi kubwa. Kuna kundi kubwa la Wakristo ambao hawataki kujishughulisha kabisa na mambo ya vyama vya kitume na vikundi mbalimbali vya sala. Hao tunawaweka katika sala ili polepole Mungu aendelee kuwagusa, waone thamani na ukuu wa mama kanisa anaoleta kwetu kupitia vyama vya kitume na vikundi mbalimbali vya sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Sana kwa kufika hatua huu, miaka 5 imepita. Kanisa imepakwa mafuta matakatifu kama Father Dennis amesema, lakini hata sisi tumepakwa mafuta. Kwa hiyo sote ni hekalu la Mungu. Nataka kwa siku namna ya pekee, kama unaweza kutunza kanisa ya Kinyerezi, uendelee kutunza, wapenda kanisa na wafundishe watoto, vijana na watoto kupenda kanisa. Kanisa inaweza kupendeza, lakini ikiwa tupu haina maana. Kanisa ni sisi wenyewe wa Kristo. Kwa hiyo tuwafundishe kuwapenda kanisa, kumpenda Mungu, kutunza kanisa hiyo ya kwao, ya hekalu ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Nafasi ya kweli nitoe neno moja tu la shukurani. Unajua tangu jana nikasema kwamba unajua Kinyerezi hakuna dogo. Yaani hakuna dogo. Naomba tujipongeze, hakuna dogo.
Yaani unajaribu kuona kwamba unapoandaa kitu cha kawaida, lakini watu wanavyojitolea unashangaa kwamba kweli kwa kweli kama ni uzalendo, si tumepitiliza kwa wazalendo wa parokia yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunamshukuru Mungu. Mimi pia kwa nafasi ya kipekee kwa kweli niwashukuru kila mmoja wenu, kwa sababu nilikuwa naona kama ni charismatic ya mabango yao, ni kila chama cha kitume kilikuwa kinafanya kazi yake kwa nafasi yake. Kila mtu amefanya kazi kwa wakati wake, kwa nafasi yake, na sijui nimshukuru nani nimwache nani. Lakini ninachosema ni kwamba mbarikiwe sana sana parokia nzima, kuanzia kwaya, mnafanya vizuri mno, watoto vizuri mno, washereheshaji vizuri mno, na vyama vyote vya kitume. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba shughuli hii iliandaliwa kwa mgawanyo wa kazi wa kila mtu. Kila chama cha kitume kilipangiwa kazi yake na walifanya kama unavyoona huko nje. Kwa kweli kila mtu afanya kazi yake. Kwa hiyo mimi nizidi kuwashukuru, lakini kuomba kitu kimoja tu, huu uzalendo naomba usiishe. Ningetaka hii parokia ipoteze mwelekeo ni huu uzalendo ukiisha. Naomba hii parokia kama alivyosema Father Christopher, parokia ni sisi. Tunapokuwepo sisi na tukajisikia nyumbani, ukaona ni cha kwako, nadhani tutazidi kuwa parokia ya mfano. Kama sio kwa Dar es Salaam, ningetamani kwamba tuanze Dar es Salaam kwanza, kanda, tuanze kanda, dekania yetu, baada hapo jimbo, ikiwezekana nchi nzima. Ndio lengo letu hilo, sio parokia ya mfano. Sio tu kwa mazingira mazuri, bali kwa imani. Tuongoze kwa imani, ikiwezekana nchi hii nzima. Natamani iwe hivyo na tunaamini itawezekana. Na nichukue nafasi pia kumshukuru Baba Dennis Kunambi, mkuu wetu wa shirika, kwanza kabisa kwa kukubali ombi la kuja kuadhimisha ibada hii na sisi. Alikuwa yuko Morogoro, kama mkuu anatakiwa atembee nyumba mbalimbali na shughuli mbalimbali. Kule Morogoro kuna ujenzi, na yeye basi ahakikishe kwamba kila kitu kiko salama, lakini alikuja hapa jana usiku kwa kufahamu umuhimu wa siku hii ya leo. Baba ubarikiwe sana, kushukuru sana, nakushukuru sana.